Ebana, sisi kama tulivyokuambia siku ya leo ni siku ya kubandika bandika. By the way, huu mchongo umekuwa sponsored na Jago TV, lakini pia na Smabo ambao wanazidi kusababisha mambo fulani yanazidi kuwa bomba sana pande za Roma Complex, si ndio? Yeah, so this time around, ladies and gentlemen.
I say wanaume wana tamaa. Just imagine hata mimi nimegeuka hivi ila kuna mwanaume bado anakodoa macho. Kwa majina naitwa Adolf Cyprian Molamsha almaarufu kama Mchaga wa Rombo, eh? Lakini watu wa kike warembo wanapenda kuniita Jamani Ado. Ladies hi. Ladies hi. Ladies nikisema hi unasema Jamani Ado. Ladies hi. Ladies hi. VIP hi. Huko nyuma kulikoni? I say siku hizi dunia imechafuka. Leo nilipokuwa napita hapa, hamna mdada aliyekuwa amevaa nguo za ndani. Kila mdada alikuwa anapishana naye amevaa mitumba huko, nguo za nje nje.
Na mkitoka hapa mkaoge.
Wanaume nikisema hey, unasema hey, wanaume, wanaume, wanaume. Asante baba. Mlijua na shida ni hela. Wanaume, I say hamna mwanaume mjinga. Wanaume pekee, wanawake pekee ndio wajinga. Hapana, maana wengi walisema wajinga ndio waliwao. Ladies nikisema hi unasema jamani yana ladies hi. Na bado nipo single. Ujue ukija UDOM na ni mwanaume ni rahisi sana kujua sifa zako. Na sifa zako utazijua pale ambapo girlfriend wako anatambulisha marafiki zake. Kwa mfano ni mwanaume, wewe ni handsome na una hela. Yaani kuna namna tu girlfriend wako atakao kutambulisha marafiki zake. Hata kutambulisha vizuri, anakusifia, utasikia mashoga zangu je, niwaambie, this is Adolf, ni boyfriend wangu kama mlivyomuona, ni mtanashati nampenda sana. Amemaliza. Sasa jichanganye, ndio hela za Kongo unazo, lakini una sura mbaya kama ndonga. Kuna namna tu girlfriend wako atakao kutambulisha. Utasikia huyu ni Adolf, ni boyfriend wangu. Ila msimuone hivi, anasoma daktari tiba. Sasa kuna situation unakuta wewe ni mwanaume, hauna hela na mambo ni mbaya kama hapa. Hamna watu wajanja kama malecture. Tena malecture wanaofundisha kozi za hesabu. Semester iliyopita tulikuwa tuna kozi inaitwa Biostatistics. Biostatistics kozi ya hesabu. Lecturer alikuwa mjanja sana. Alikuwa anafundisha anasoma swali, akilipatia. Nipige masangili kamera. Asante. Akilipatia ile swali anaweza kulisema darasa. Anasema vijana siku hizi mnashinda hesabu ndogo ndogo kama hizi. Sasa usiombe alikosee. Akilikosea likimshinda anaanza kulisingizia darasa. Utasikia nakaa pembeni ya ubao anasema, ehe, darasa niambie tumekosea wapi? Lecture umekosea na nani lecture? Sasa kuna situation sasa unakuta sasa ameshapata msala ni kesi. Anataka actually imemtokea situation, anataka sasa amuuzie kesi. Mwanachuo anamtafuta wa kumuuzia chuo, anamtafuta kumuuzia kesi mwanafunzi. Anapata ile kipanga, anamvizia ile kipanga, anaanza kuongea. Anaongea, anampata. Anampata anamwambia, kwa hiyo mimi nafundisha na unaongea. Kama unajua kuliko mimi njoo fundisha wewe. Kashampa kesi. Ladies hi. Ladies hi. Nikisema hi unasema jamani Ado, ladies hi. Ladies nikisema hi unasema I don't wanna. Ladies hi.
Unajua last born wanasifika kwamba ni watu wanaodeka sana. Hata wanyama. Sisi tulikuwa na mbwa wetu anadeka sana. Ai, anadeka. Mbwa anadeka, maana ni last born. Hata siku moja tulivamiwa. Tulipovamiwa, badala ya bweke akaanza sasa kulia. Ui, ui, ui. Thanks, that was my time. Subiri, acha kelele. Ladies, nikisema hi, unasema I don't wanna. Ladies, hi.
Hey, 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 cho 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 cho. Ladies and gentlemen, makofi mengi kwa Ale Comedian. Anafanya poa sana huyu jamaa.
Hakuna kitu kinakuwaga kama una rafiki yeye anatoka na pisi mbovu tu. Kitu inakera. Na shida sio anatoka na pisi mbovu. Shida inapokuja anakuja kutambulisha kwamba huyu ni mpenzi wangu. Haina shida. Shida shobo za yule demu sasa. Upo na washikaji zako anakuja pale, mambo shem. Jamani shem mambo. Unatulia unatamani mwambie shame upon you. Thank you, Mrs. Mwaisa.
Hello. Hello. Sasa hivi mambo yamebadilika. Siku moja katika sifa zangu, unajua ukiwa umekaa na mdada kanisani, wanaume tuna sifa sana. Sifa totally. Sasa siku hiyo sikuwa na sadaka. Na ni aibu sana mtoto wa kike anaenda kutoa sadaka, alafu wewe mwanaume huna. Aibu kubwa. Ikabidi siku hiyo nimjaribu Mungu. Nikafunga mkono wangu hewa. Si mchungaji haoni. Nikatia mkononi. Wanapiga pambio, wanapiga pambio. Ikafikiwa zamu yangu. Sina sadaka. Ilipofikiwa zamu yangu, nikasikia mchungaji anasema haleluya kanisa. Ambao mmebaki naomba mje mtoe mkononi mwangu. Mdada akiwa mzuri, hata unapomtambulisha kwa washikaji zako, mpo naye. Kwa wanangu, huyo ndo shemeji yenu. Safi, direct. Mdada akiwa na sura mbovu, mwana akakutana na wana. Kwa wanangu, huyo ndo nilikuwa nawaambia. Muogope sana mtu. Utajuaje mtu ni wa kishua au sio wa kishua? Inategemeana na utambulisho wake. Utasikia, naitwa Luzuba, ni mtoto wa kwanza katika familia ya watoto watatu. Kama mfuata direct, unaitwa nani? Naitwa Luzuba, ni mtoto wa kwanza katika familia ya watu watatu. Direct. Huyo ni wa kishua. Sio wa kishua. Wa mambo, unaitwa nani? Naitwa Luzuba. Wewe ni wangapi kwenu? Anakuangalia kwanza. Inategemea na pale wa baba wa mama. Jua kambwa sio kakishua. Nilikuwa sina akili na mwalimu yule. Ukiwa huna akili alikuwa anapiga. Anapiga. Kwa mfano atoe test ufeli. Kwa hiyo nikasema mimi leo naangalizia. Sasa kuangalizia kwangu alisema nikiwakamata mmeingiliziana point. Nakumbuka ilikuwa ni factor for fishing in Japan. Sasa jamaa Peter alikuwa na akili. Nikamtanguliza mwamba kaa mbele. Ule muda wa kugawa majibu jamaa akanipa karatasi yake shwa. Akaniambia Luzuba, usikopi kila kitu, badilisha. Eti mtu kakupa proof tubadilisheni sasa. Kilichofuata nikasema mwamba nisimwangushe. Nikaanza na conclusion kwenye ile essay. Nikapata nikatia introduction nikaiweka katikati. Ule muda wa kugawa makaratasi Mwalimu akaja, sha sha. Akafika, akapumua kwanza. Akagawa 20 mpaka 50. Sipo. Kuna raha fulani. Unaweza kunywa maji ya kuoga. Akagawa 50 mpaka 80, sipo. 92 yule Peter niliyemwangalizia. Imebaki karatasi moja, ni mimi. Kwanza mwalimu akakaa pembeni akapumua. Nikajua hapa nimeulamba wa chuya. Akasikia kuna ling'ombe limoja limeharibu kazi. Oya, kuna kipindi wenzangu unasikia Ana anagombaniwa au Juma anagombaniwa na Asha na Amina. Mimi nilikuwa nagombaniwa na walimu staff. Niachie unampiga.
By the way, mchongo mzima kama nilivyoambia umesimamiwa na Jago TV. Ingia pale mjini YouTube, nenda ka subscribe pamoja na kutani on notification also bana. Lakini Smabo App wanasababisha michongo mizima inaenda fresh sana. Bila kupoteza muda. Let's go, chapa chapa. Hey, I say. Bana, mmegundua nini kutoka kwa huyu jamaa? Mmegundua nini? Huyu jamaa anaonekana ni comedian tu, ila kwenye kucheza. Asante sana. Mimi naomba nimkabidhi achukue dakika zake kadhaa hapa tuchekeshe kidogo.
Ya. DJ, nipe bia tamu. Au basi. Unajua bia tamu? Hii nyimbo na vibe na ile furaha ni kulewa na marafiki. Hii nyimbo ilipigwa klabu ikakuta nambambia mwanajeshi. Na mnajua balaa la kumbambia mwanajeshi. Yaani mwanajeshi aliniita mwanaume. Nikasema kule mwanajeshi kaambia, baba mimi sio mwanaume, mimi ni msichana.
Asante studio, asante studio. Nasema udalili ya umaskini. Sasa studio, unajua sisi wanafunzi wa chuo tukiwa na boom, nitaka unipigie ile sugar daddy. Tukiwa na boom, DJ twende. Tukiwa na boom tena. Asante studio. Boom likiisha. Ni nani kama we Bwana? Ni nani? Kidogo hapo. Kwa majina anaitwa Peter Cloud Swai, ni Mchaga ambaye hana hela na pia ni mkaka mweupe, na pia ni sisi wale wakaka ambao tukienda katika
Na binafsi, unajua shule inatufundisha mambo mengi, na watu wanaonaga kwamba wao ndo wana akili sana wakifika chuo. Mimi naonaga sio kweli. Watu wengi hatuna akili. Na ukitaka kuamini hatuna akili, angalia group discussions. Group discussion unakuta watu 10, lakini mwenye akili anakuwa mmoja. Na yeye anakuwa na maamuzi. Anaweza akaamua tu, discussion tufanye saa 9 usiku. Jamani, huo tutakuwa tumelala. Hakuna, tunafanya saa 9 usiku. Hata kwenye mtihani, unajua watu wenye akili kwenye mtihani wanakuwaga wanaanza na maswali ya nyuma yale yenye marks nyingi. Mtu anapewa tu karatasi ya mtihani anageuza marks 60 anapiga. Sisi sasa tunaanza kwanza kusoma ile The University of Dodoma, College of Information and Technologies, sijui ni nini. Alafu tunasoma instructions. Tunataka tuanze kukosoa na instruction kwanza. Na wengine wanaoamini kwamba wao wana akili ni wale ambao waga wanaanzisha mahusiano bila kuangalia. Yaani kuna yale mahusiano ambayo waga hayajiendeshi bila pesa. Mwanaume hana pesa, mwanamke naye hana pesa. Sasa conversation yao inakuwa fupi kwa sababu wanaanza kubishana shida. Mwanamke unaweza kukuta anampigia mwanaume simu, anamwambia baby nasikia njaa. Mwanaume anasema hivi wewe unasikia njaa kuliko unayoisikia mimi? Utaishinda njaa yangu wewe? Alafu hii ndio mida yake sasa. Njaa wake inauma hivi hivi inavyouma. Na Binafsi mimi nilikuwa napenda kusali sehemu ambayo wanasali maombi mafupi. Unajua maombi mafupi, ukisali Kiingereza maombi yanakuwa very short and clear. Tofauti na hizi ibada za Kiswahili. Ibada za Kiswahili tunasumbuana sana. Ibada za Kiingereza kwanza watu wanapaki magari nje, alafu wanakuja wanaelewa kitu gani wanafanya. Kwa hiyo unaweza kukuta tu hata neno labda ni dakika 20. Alafu wakati wa maombi wanaomba Father we thank you, yani wanashukuru tu. Lakini sisi wa ibada za Kiswahili shida zinakuwa nyingi mpaka unachanganyikiwa. Kwanza yule kiongozi wa ibada anaanza kuwaita watu nje, walioko nje waingie ndani, na walioko ndani sasa wasimame, waliosimama wanyooshe mikono juu, walionyoosha mikono juu wafumbe macho, waliofumba macho sasa waanze kuomba. Hapo ndo unachanganyikiwa. Kuna watu wana shida hizi. Kuna mtu amezini karibia wiki 3, sasa anaona kama nikisema uzinzi hapa kanisani watu watanitem vitu tofauti. Kwa anachokifanya anasema, Baba, mimi nimezini za bashete
Mi nashukuru kuna kitu ambacho mi nimekiona na nahisi wote mmekiona. Mungu alifanya ufundi mkubwa kutuwekea usiri. Yaani unakuwa una siri ndani ya moyo wako na heshima. Just imagine kipindi tunakuwa hivi, unaweza kuwa umechelewa kurudi nyumbani. Unafika nyumbani hivi mama anakuuliza, hivi wewe tangu umeondoka asubuhi sasa hivi ndio unarudi hapa nyumbani umetuoa? Kuna namna fulani moyoni unataka kusema ndio. Ila heshima inarudi, unasema huyu ni mama. Hapana mama, inaisha.